Mungu amekuwa akinena nasi kuhusu revival, na kile ambacho kinahitajika sasa ni kama vile ambavyo tumemalizia na hiyo chorus ya pili, mistari ya pili. Revival time, like rain has come, arise receive, arise receive. Sema arise receive, arise receive. Wakati unapofika, kuna wakati huwa tunaomba na tumekuwa tukiomba kwa ajili ya revival for many many years katika ushirika huu. Lakini umefika wakati ambapo sasa tunaambiwa kile tumekuwa tukiombea kimekuja. Prophetically, manabii wa Mungu na neno la Mungu na quickening of the Holy Spirit ame confirm that we are already in the hour of revival. Na kama tuko katika majira ya revival, what are we expected to do? Tunatarajiwa na tunahitajika kufanya nini? Kitu cha kwanza ni kuamini. Hallelujah. And then we arise. Imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Bwana. Kwa hivyo tunapozungumza habari ya revival, kama tunahitaji kuwitness day by day, kibinafsi na pamoja kama kanisa, lazima imani kuhusu revival iinuke ndani yetu. Ahadi zote za Mungu, na Biblia ni kitabu cha ahadi. Bwana asifiwe. Kila ahadi iko na masharti yake. Na ni lazima wewe ambao umeahidiwa, ama sisi kama kanisa ambao tumeahidiwa ahadi hii, ahadi hii, ahadi hii, tujue kanuni zile ambazo zina govern ahadi hiyo, ili tuweze kuwa na neno la Mungu na imani katika mioyo yetu ya kufanya tuamini. Na ni kwa sababu hiyo basi, because we are in the season of revival, ili imani yetu ikorogeke, tunahitaji neno kwa wingi ambalo linaambatana na mambo ya revival. Ili imani yetu ikikorogeka, tutaweza kuinuka kama vile tumesema, arise, receive, arise, receive. Kuna kiwete moja ambaye alikuwa anakaa katika mlango uliitwa Mzuri katika temple, katika Matendo ya Mitume 3. Yule kiwete kazi yake ilikuwa ni kuombaomba na kuombaomba, lakini wakati wake wa uponyaji ulipofika, mtumishi wa Mungu Petro na Yohana walipokuwa wakiingia katika hekalu, walimkuta pale mlangoni, na kama kawaida akanyosha mkono aombe pesa. Petro akamkazia macho akamwambia, silver and gold have we none. Dhahabu na fedha hatuna, lakini kile tulicho nacho ndicho tutakupa. In the name of Jesus Christ of Nazareth, arise and walk. Sema arise and walk. Ili ule muujiza ukamilike, muujiza ule haungeweza kukamilika kama yule kiwete hangeamini neno la Petro na ainuke na aanzishe mazoezi ya kutembea. Hangesema how come niinuke namna gani na mimi ni kiwete? Nitembee namna gani na mimi ni kiwete? Alipoambiwa arise, aliinuka. Tembea, akatembea. And the miracle was perfected. Sema the miracle was perfected. Muujiza wa revival. Kwa sababu umefika wakati ambapo ni lazima kila mmoja wetu afike mahala ambapo you are supposed to witness daily ya kwamba yes, we are in revival time. Kuna mambo isiyo ya kawaida ambayo Mungu anataka kufanya katika maisha yetu, katika maisha ya kila mwaminio ambaye anaamini na ambaye anaelewa tu katika majira gani. Na wakati wewe mwenyewe utakapokuwa umeamini na ukubaliana na Mungu na neno la Mungu la ahadi la wakati huo, and then you do your part, utaanza kuona manifestation ya ahadi hiyo ambayo Mungu ameahidi. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo basi tuko katika majira ya revival. Katika Joel chapter 2, narudia tena. Unajua mwalimu wakati anapofundisha watoto ili watoto wapite mtihani, hachoki kurudia. Hachoki kufanya nini? Anapea watoto mtihani, wanafanya, wanapita ama wanaanguka. Wakianguka najua hawajapata kile ambacho wanafundishwa, wacha nirudie tena. Mwalimu anarudia, anarudia, anawapa mtihani.
Anapowapa mtihani, wanapoanguka ama wanapopita, anajua wamefika wapi. Anapowapa mtihani wa tatu na wapita wote, anajua sasa wameelewa hiyo somo, we can now move on. Sema we can now move on. Kwa hivyo mpaka sasa Roho Mtakatifu bado anatushikilia mpaka tufike mahala ambapo tutaelewa tunazungumza nini. Till all of us, kama vile ilivyokuwa siku ya Pentecost, neno la Mungu linasema they were in one place and they were of one mind. Sema walikuwa mahali pamoja na walikuwa na nia moja. It is possible tuje pamoja lakini tusiwe na nia moja. Tuwe na nia tofauti, tuwe na matazamio tofauti. Lakini mapenzi ya Mungu kwa wakati huu ni ya kwamba tunapokutana katika nyumba ya Bwana, tunapokuwa pamoja kama vile tuko, tunakuwa na nia moja, tunakuwa na mtazamo moja, tunakuwa na imani moja. Na unajua sasa Biblia inasema ya kwamba katika Genesis chapter 11, wale waliokuwa wanajenga mnara wa Babeli, Mungu alitazama akaona umoja ule ulikuwa ndani yao, lakini haukuwa umoja wa mambo mazuri. Bwana akasema hakuna kitu kinaweza kuwazuilia hawa kufanya na kumaliza kile wanafanya kwa sababu ya ule umoja. Sema unity is power. Na sasa unity hii ambayo inaletwa na Roho Mtakatifu inakuja kupitia kwa neno la Bwana. When we are unified in one faith, katika ahadi za Mungu, tunafika mahala ambapo hakuna mtu ananena kinyume, anafikiri kinyume, anatenda kinyume. We are all focused on one thing, and this is revival time. Mpaka tufike pale, na Roho Mtakatifu anaelewa jinsi atakavyoweza kuharmonize our spirit. Mpaka sasa Petro alipomtazama yule kiwete akaona yule kiwete sasa ako tayari kupokea uponyaji, na kwa hivyo sasa akamwambia arise and walk. Aliona yule kiwete alikuwa sasa ready, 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 ready. Mpaka Mungu aone we are ready, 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 ready to receive. Mungu atasema receive, na itakuwa ni rahisi. Kwa hivyo kuna harmony fulani ambayo bado imegojea, kuna tuning up. Wachezaji wa gitaa na vinanda hizi ambazo unaona katika kwaya na uimbaji wote, kuna kitu kinaitwa tuning up, kutune vile vifaa, kama ni gitaa, kutune zile waya, kamba, ili sasa wakati sasa wanapoanza wote sasa wanasikika wako katika tune moja. Kwa hivyo that is where we are. We are being tuned up by the Spirit mpaka kila mmoja wetu korogeke. Na kama utakuja hapa hata Jumapili na Jumapili ingine na ingine, unaweza fikiri, and the pastor is repeating himself. I'm not repeating myself. I know what I'm doing. Because I know mimi ni mwalimu, najua where are we. Hatujapita mtihani bado. Kwa hivyo it is my business to repeat again and again and again until we see. Hatutaki revival, sio kitu ya kupita. Hatugojei kitu ya kupita. Ni kitu ambacho revival ikija ambayo tunagojea. Hii revival tutakaa nayo na itatutayarisha katika hali ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo this revival is very important. Sema this revival is very important. And we can never miss it. Kwa sababu if you miss revival this time, you will miss rapture. And when you miss rapture, you will not miss zile siku ambazo zimetabiriwa na Biblia ambazo zinaitwa days of great tribulation, nyakati za dhiki kuu, wakati ambapo mpinga Kristo mwenyewe atatokea. Kwa sasa ako na anafanya mipango mipango kwa siri na kwa siri, but there is something kulingana na Bible ambayo inamzuilia kulingana na kitabu cha Wathesalonike, something that is restraining him that he cannot manifest himself fully. Hata kama anajaribu kuinua, anagongwa kichwa, anaambiwa silence, be silent, be silent, the church is alive. But that time when rapture has taken place, there will be nothing to restrain him. Kwa hivyo sasa atainuka kwa nguvu zote na kutenda yote ambayo amekusudia. Haleluya. Ni sawa tu, bado nitaendelea. Mtanisikia? Si mnanisikia? Sema revival time.
Like rain has come. Arise you saints, arise ye saints. Watakatifu ni gani hawa ambao wanaambiwa arise? Sema ni sisi. Haleluya. Kwa hivyo kwa haraka tunasoma kitabu cha Joel, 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 Joel kwa haraka sana. In Joel chapter 2, nataka kusoma Kiswahili sababu sasa verse 23 all through to 26 inasema hivi. Joel chapter 2 from verse 23, na tumeimba hiyo katika wimbo wetu. Furahini basi enyi wana wa Zayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Sema wakati wa mvua ni wakati wa kufurahi. Kwa nini? Kwa sababu mvua inatupa matumaini. Mvua inaponyesha kwa majira yake inatupa matumaini, inatuonyesha ya kwamba mwaka huu kuna matumaini ya mavuno, mwaka huu kuna matumaini ya njaa kuondoka. Kwa hivyo hata kama hujapanda na hujavuna, ukiona mvua unaanza kuona kama umeshiba, unaanza kuona mavuno hata kabla hujapanda na hujavuna, kwa sababu mvua inaleta matumaini. Haleluya. Na kwa hivyo inaweka matumaini na watu wanafurahi. Na hiyo ndio furaha ambayo inatakikana ndani ya mioyo yetu. Mvua ya revival, tumeambiwa kwamba revival like rain has come. Revival inakuja kama mvua. Na kwa hivyo wakati revival inapokuja kama mvua, sisi tunatakiwa kuwa na furaha na matarajio, na tunaambiwa kwamba kwa sababu revival inakuja kama mvua, na sasa tunajua ni majira ya mvua na kuna rasharasha. Kwa wale ambao wako sensitive with the spirit, kuna mambo fulani ambayo unaweza kusense na ujue yes, surely we are in revival time. Kwa hivyo tunaambiwa furahini basi enyi wana wa Zayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Na sakafu za kupepetea sasa inasema zitajaa ngano na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Sasa hii inasema mvua ikija, anapozungumza habari ya sakafu za kupepetea zitajaa ngano, unajua in the old setup kule katika Egypt ama katika Middle East, wakati ambapo hakukuwa na zile equipment, modern equipment za kufanya nini, za kuharvest. They didn't have the combined harvesters. Ngano ilikuwa inakatwa ikiwa tayari, walikuwa wanatumia vitu vinaitwa sickles kukata. Alafu sasa wakishakata walikuwa wanaipeleka mahali fulani ambapo sasa inapigwa, inapigishwa chini, ndio sasa ngano ifanywe nini, alafu sasa inapepetwa, alafu sasa inakuwa separated. Kwa hivyo wakati tunaposikia mambo ya sakafu mahali nini inapepetea, saa ingine tunaweza kosa kuelewa hiyo, lakini ni mfano wa vile combine harvesters zinaingia kwenye shamba, zina harvest ngano, na hiyo inafanya kazi yote ya kupepeta na nini na kuweka kwa mangunia. Kwa hivyo in other words zinasema mvua hii ambayo inaitwa revival inapokuja inaleta chakula kwa wingi. Sema inaleta chakula kwa wingi. Anapozungumza mambo ya ngano, anapozungumza mambo ya divai, na kumbuka this is prophetic. Tunapota interpret, ngano inatengeneza mikate. Na mikate inafanya nini? Inashibisha watu wa Mungu. Mikate tunakula, watu wanakula wanashiba, si ndivyo? Kwa hivyo sasa neno la Mungu linasema wakati wa revival ni wakati wa watoto wa Mungu kushiba, kutakuwa na chakula tele. Nitawaambia ni kwa nini utakuwa na chakula tele. Na anasema divai itakuwa ni kwa wingi. Divai nyakati zile ilikuwa inazungumzia, ama tunapozungumza habari ya divai ama mvinyo, inazungumza habari ya nini? The Holy Spirit visitation. Visitation ya Roho Mtakatifu. Siku ya Pentecost walipojazwa na Roho Mtakatifu, watu walisema hao watu wamelewa, na ilikuwa ni asubuhi. Bwana asifiwe. Waliburudishwa na Roho Mtakatifu. Divai ya Mungu iliweza kuja katika maisha yao. Kwa hivyo tunapozungumza mambo ya divai na nini, tunazungumza habari ya Roho Mtakatifu na Roho wa Mungu. Mvua ya Roho Mtakatifu inapokuja, tunakuwa na sakafu zinajaa na ngano, Kwa ajili ya mikate na chakula na neno la Mungu. Alafu verse 25 inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumando na tunutu, jeshi langu kubwa lililotuma kati yenu. And I will restore. Sema nitawarejeshea hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu. Sasa hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba wakati kama sasa kuna nzige ambazo zimekuwa zikitangazwa Northeastern, Isiolo, Wajir kule kuna nzige ambazo zimekuwa zikifurika na juzi tukaziona zinaenda zinashambulia miti, miche yote, miti na nini, zinakula kila kitu. Na wakati nzige zimeshambulia hakuna mavuno inaweza patikana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa hii inaonyesha kwamba kanisa linapokosa mkate kwa sababu lilishambuliwa na nzige na nini, hakuna mavuno, kumekuwa na kiangazi, watu wamekuwa na njaa, watu wamekuwa na kiu. Kwa hivyo wamepotoka katika njia za Mungu. Wakati wa revival, Mungu anaporejesha mikate ama ngano inapatikana na divai inapatikana. Sasa neno la Mungu linatuambia pale ya kwamba sasa Bwana ataturejeshea ile miaka iliyoliwa. Sema ile miaka iliyoliwa. Na ili tuweze kuelewa hii ni nini kwetu kama kanisa, ndio tuelewe tunapoambiwa revival, what is the meaning of revival, why do we need revival? Tunarudi katika kanisa la kwanza kuanzia Acts chapter 2, wakati Roho Mtakatifu alipokuja katika kanisa. Hatuna nafasi ya kusoma hiyo. Chapter 3, chapter 4 na 5, ukiendelea ufuatanishe, ufuatanishe, utaona maisha ya mitume hawa wa Yesu walipojazwa na Roho Mtakatifu, maisha yao ilibadilika. Walikuwa ni watu wa kawaida, wakabadilika, wakatembea kwa nguvu. Bwana asifiwe. Wakawa na ujasiri, wakatenda miujiza na ishara na maajabu, kama vile ambavyo tumesikia pale ya kwamba Bwana anasema ya kwamba revive your bride with life and power. Oh, good. Kwa hivyo wakati revival inapokuja, inamuinua ama inamuhuisha, revive huyu bibi harusi ambaye amepoteza matumaini, amepoteza nguvu kwa sababu ya nzige na mambo kuliwa. Kwa hivyo sasa amedhoofika, amekuwa mgonjwa. Revival inakuja kumfufua huyu bibi harusi. Na tunapozungumza habari ya bibi harusi hapa, tunazungumza habari ya kanisa. Sema tunazungumza habari ya kanisa. Kwa hivyo sasa anaposema pale ya kwamba katika hiyo verse 25, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Twende katika Matendo 3 sasa. Tuunganishe hiyo tunasema pale na Matendo 3. Sitaki watu walale, nataka tupatane pamoja, tupatane pamoja, tuendelee. Katika Matendo 13, kwa sababu sasa tumesoma in the Old Testament. Sema tumesoma katika Old Testament. Tunaposoma katika Old Testament na kuna scriptures zingine ambazo zinazungumza habari ya the same thing. Ukienda katika Hosea chapter 6 inazungumza juu ya mambo haya haya. Ukienda katika kitabu cha Hagai 2 inazungumza juu ya mambo haya haya. Lakini sasa hawa watu ama hawa manabii walikuwa wanatabiri mambo ambayo hayakuwa yametokea. Lakini kwa darubini ya Roho Mtakatifu walikuwa naona siku zetu. Sema walikuwa naona siku zetu. Kwa hivyo wakati walipokuwa wananena kwa mambo haya, hata wao wenyewe hawakuelewa haya mambo walikuwa wanatabiri ilikuwa ni mambo gani. Lakini walikuwa wanatabiri kuhusu mambo ya nyakati zetu. Na kwa hivyo ndio sasa tuweze kuconfirm yale mambo walionena ni ya wakati wetu. Ni lazima sasa tuingie katika New Testament. Sema New Testament. Ili tuthibitishe ya kwamba wakati huo ulionenwa na manabii ni wakati wetu na sasa upo. Kwa hivyo in Acts chapter 3 tuko pale sasa, Matendo 3. Twende verse 19. Verse 19 inatusaidia kuelewa ikiwa tumefika katika zile nyakati, ni kwa nini basi hatujaanza kushuhudia, we have not started to witness, hatujaanza kuona yale mambo yakifanyika, ni kwa nini? Verse 19 inatueleza. Na kama tutafanya vile ambavyo verse 19 inatueleza, nataka kuambia kwamba hizi nyakati ambazo tumenenoa pale, already they are with us. We are already in that season.
Na yangu ni kuwakumbusha na kukoroga imani yenu mpaka tufike mahala pale. Verse 19, sorry, of Acts chapter 3 inasema nini? Hebu tusome. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zivutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuweko kwake Bwana. In English nasema, repent ye therefore, be converted, that your sins may be blotted out, when the times, ondoa hiyo when, inasema so that the times of refreshing shall come from the presence of the Lord. So that the time of refreshing shall come from the presence of the Lord. Ili nyakati za kuburudishwa ziweze kuja kutoka katika uwepo wake Bwana. Mambo mawili tu ndio Bwana anangojea afanyike kwetu. Sema two things. Repent, be converted. Hapa sasa ni vizuri tutofautishe. Kuna repentance mara mbili ambayo inahitajika kufanyika kabla ya kuokoka. Ili upokee muujiza wa wokovu, ulitakiwa kutubu dhambi zako, na wakati mtu anapoongozwa ndio aweze kumpokea Yesu Kristo, kitu cha kwanza kufanyiwa ni nini? Ni kutubu dhambi zake na mienendo na njia zake, na kumruhusu Yesu aingie katika moyo wake, ili Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tunakubaliana? That is part one. Restoration hapo ndipo inaanza. Bwana asifiwe. Na ndio naona ya kwamba tuna picha mbili za restoration ya kanisa. Restoration part 1, siku ya Pentekote, wakati kanisa lilipozaliwa, ili sasa watu waweze kutubu dhambi zao, waweze kusamehewa, wawe na uhusiano na Mungu, kwa sababu Yesu alikufa msalabani. Sehemu ya pili sasa ya repentance ambayo sasa inahitajika. Repentance hii ya pili ambayo inasema repent and be converted. Kazi yake ni nini? Na ni toba gani hii? Sasa toba ambayo inahitajika hapa, wakati nzige, si mnasikia kwamba restoration ni wakati ambapo Mungu anarejesha ile miaka ililiwa na tununtu na madumadu na nini na nini na nini. Wakati kanisa lilipozaliwa na likaendelea na likaendelea kwa nguvu na mambo mengi na nini na nini, ilifikia mahala ambapo kanisa liliingia katika nyakati ambazo ziliitwa nyakati za giza. Sema nyakati za giza. Ukweli ule wa kwanza ukapotea, ukaibiwa. Historia ya kwanza ya miaka ile kwanza ya kwanza 100 ya kanisa ikafunikwa. Na kuanzia pale kukatokea kanisa lingine ambalo sio lile la kwanza, halikufuatilia mafundisho ya kwanza, halikufuatilia itikadi ya mitume, lakini kanisa likazaliwa ambalo lilitawaliwa kutoka Rome. And from there kukaletwa itikadi, doctrinal issues nyingi sana ambazo zilikuwa ni kinyume, ni kinyume, ni kinyume na doctrine ya kwanza ambayo ilikuwepo katika kanisa la kwanza. Na kwa sababu sasa wakati wa giza kuu, watu ambao waliingia kwenye kanisa waliingia, lakini hawakupokea ukweli, walipokea udanganyifu, wakapokea itikadi, wakapokea mila, wakapokea utamaduni. Na kwa hivyo dini nyingi ambazo zilizaliwa kutoka hapo na kuendelea na kuendelea na kuendelea na kuendelea, zilikuwa ni dini ambazo hazikuwa zinazingatia ukweli ule wa kwanza. Hiyo ndio miaka ililiwa na nzige. Wakati giza ilipokuja, kanisa ikapoteza ukweli, kanisa ikapoteza miujiza na ishara na nini, kanisa ikakaa katika giza. Na ndiposa sasa kanisa likakosa nguvu. Kanisa likaanza kutembea kwa kutumia akili na hekima ya mwanadamu na mafundisho na mapokeo ya wanadamu. Na unajua hiyo mpaka sasa haijakuisha. The traditional men. Na Yesu alisema ya kwamba you are nullifying the word of God through your tradition. Tradition zinapokuja zinafanya neno la Mungu likose kuwa na nguvu, likose kufanya kazi. Bwana asifiwe. Lakini kanisa hili la mwisho, kwa sababu Mungu haanzishi kazi ambayo hatamalizia. Ile kazi Mungu alianza in the day of Pentecost na kanisa likazaliwa.
Kanisa hilo hilo ndilo ambalo Yesu mwenyewe alipopaa mbinguni aliambia mitume wake ya kwamba kama vile mmeniona nikienda ndivyo mtakavyoniona nikirudi. Kwa hivyo sasa katika kurudi kwa Yesu, anapokuja sasa kulinyakua hili kanisa ambalo alilianzisha, anakuja kuchukua kanisa ambalo liko na sura kamili na picha kamili na mfano kamili wa lile kanisa la kwanza. Na gradually, kwa sababu Mungu amekuwa ni Mungu wa restoration, kuna mambo mengi kusoma historia ya kanisa ambayo inatuonyesha restoration ambayo imekuwa ikiendelea polepole pole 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 katika enzi za kanisa, lakini climax yake 1900, wakati sasa Pentecostal movement ilianza. Hapo ndipo sasa urejesho wa Roho Mtakatifu na mambo mengi na nini sasa ikatokea, tukaanza kuanza kusikia lugha ya kanisa za Kipentekoste na nini na nini, watu ambao walipokea ukweli huo na wakaamini nguvu za Mungu na miujiza ikaanza kutendeka. But restoration ambayo ni kamili bado haijarejea. Bwana asifiwe. Lakini kabla ya kurudi kwa Yesu, na ndio it's very important tuelewe verse 19. Ni jambo la muhimu sana kuelewa mstari wa 19. Sababu unaweza kusoma haraka useme sina dhambi ya kutubu mimi. Dhambi ya kutubu pale tumewahi kupitia katika dini. Wengi wetu hatukuokoka moja moja katika makanisa ambayo yanafundisha ukweli na tukajazwa na Roho Mtakatifu. Kuna mahali tulitoka, kuna mapokeo tulipokea, tuna mafundisho tulipokea na akajaa ndani yetu, na mpaka sasa mara kwa mara yanaendelea, yanajirudia. And we interact with the same people ambao tulikuwa tunasoma nao, na mara nyingi tunaona kama tunaanza kuamini mambo ambayo wanafanya kama ni ya kweli. Hata watu ambao wamewahi kuja katika makanisa ya kweli na wameokoka na wamejazwa na Roho Mtakatifu, kuna watu wamebackslide na kurudi kule walitoka na hawajui that is backsliding. Kwa hivyo wakati Mungu anaposema tubuni mkarejee, anazungumza mapokeo haya ambayo tuliyapokea ambayo si ya Mungu katika dini zile ambazo tulianzia ama tulizaliwa ndani yake, haziambatani na mapenzi ya Mungu na makusudi ya Bwana. Kwa hivyo repentance kubwa hapa ya kanisa, kanisa lote, sababu Mungu ana haja na kanisa lote, mpaka kanisa lifika mahala ambapo litatambua ya kwamba hatu operate kulingana na mapenzi ya Mungu vile kanisa lilikuwa lina operate pale mwanzo. Kwa hivyo ni lazima tutupilie, na unaona itakuwa ni ngumu sana kuvunja dini na kusema sasa yale mapokeo na mafundisho itupiliwe mbali. Sio watu wote watakubali, lakini kanisa la kweli ambao ni wale watu ambao wanamwamini Yesu, hawa watafika mahali ambao watasema mimi niko tayari kukubali na kupokea mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo anaposema ya kwamba repent and be converted so that the time of refreshing shall come from the presence of the Lord. Sasa hii inatuonyesha kwamba sisi wale ambao tumejua huu ukweli, ni lazima tujue tunapoombea kanisa, tunaombea kanisa nini? Tunatakiwa kukumbuka ndugu zetu na dada zetu wale ambao wako katika dini na madhehebu mbalimbali, ambao ukweli wa Mungu, ukweli wa Roho Mtakatifu, ukweli wa kuokoka haujawafikia, lakini bado wanajipa haki ya kwamba wako katika kanisa, na wengine walienda zamani na wakatoka. Kwa hivyo hawa ndio watu ambao tunatakiwa kusimama nao na kuwaombea wakaguzwe na Mungu, kuwe na conviction katika mioyo yao, waone wanaishi katika deception, katika uongo, katika udanganyifu. They are not in the true church of Jesus Christ. Sema the true church of Jesus Christ. Kwa sababu hata sisi wenyewe mara nyingi tumedanganyika. We have compromised. Tumekubaliana mara nyingi bila kujua na watu ambao wanaendesha hayo mambo, hata wale ambao wako huko, hata wakati tuna interact na tunafanya fellowship, tunaona wako sawa, lakini hatuwaambii ukweli kamili. Hatuwaambii ya kwamba msipobadilika, msipookoka, msipopokea Roho Mtakatifu, mjazwe na nguvu mpya, hakuna mahali mnae. Kwa hivyo hata sisi macho yetu yafunguke ili tuelewe huu ukweli wa Mungu kabisa, tujue ni injili gani ambayo tutahubiri na tujue sababu Roho wa Mungu atakapokuja juu yetu. Acts 1 inasema, and you shall receive power from when the Holy Spirit is come upon you, and you shall be my witnesses. Hapo ndipo tutaona hatujakuwa true witnesses, mashahidi waaminifu. Wakati ambapo tuna interact na ndugu zetu, tunakula nao, tunakunywa nao, tunatembea nao, hata tuna interact na hatuambii ya kwamba kile mnakula sio halisi.
You are not in the right place. This is not the will of God for the church. Na ndio revival ikija itakoroga mioyo yetu mpaka sasa tutakuwa na kitu kinaitwa boldness. Kile ambacho kinatuzuia kusema hivyo it's because we lack something we call boldness. Sema boldness. Boldness ni kitu ambacho kinaitwa ujasiri. Sema boldness ni ujasiri. Na wakati huo ujasiri unapokuja juu ya maisha yetu, utatuwezesha kuweza kutembea na kuambia watu ya kwamba haijalishi kile ambacho mnafanya, it is not right. Mna kubadilika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa neno likasema pale ya kwamba verse 19, we are still in verse 19. Repent ye therefore, be converted, so that, sema so that. Mungu anagojea toba ya kweli. Conversion ambayo pale inahitajika ni kubadilika, kuachana na mienendo na taratibu na desturi na mila na utamaduni wa dini zile ambazo tulikuwa tunaendana nazo. Bado kuna watu ambao wameshikilia mambo fulani ya dini fulani, imani fulani, itikadi fulani, hata kama wanasema wako katika kanisa la kweli, but they are still holding to certain doctrine, certain culture and tradition ambazo sio za kiu. Lazima tuwe tayari kuachilia. Sema lazima tuwe tayari kuachilia. Conversion, utakaposema nimetubu, sasa ni lazima ubadilike na sasa uanze kutenda kile ambacho ni kweli. Kama tujafika mahala pale ambapo ni pa conviction, mahala ambapo tunaelewa ya kwamba kile tunafanya sio sawasawa, tunahitaji kubadilika, utakuja kuona kabisa ya kwamba tutakuwa bado tumepungukiwa. And therefore we are told, repent therefore and be converted, so that the time of refreshing, so that your sins may be blotted out, so that the times of refreshing shall come from the presence of the Lord. Time of refreshing coming from the presence of God itafanya nini? Neno la Mungu inasema, he shall send Jesus Christ, which before was preached unto you. Atamtuma Yesu ambaye mbingu itamshikilia. Heavens will hold him. Mbingu itamshikilia, itamzuilia Yesu kurudi mara ya pili mpaka kuwe na toba ya kweli, kuwe na kubadilika. Bwana aachilie mvua yake ambayo ndio tunaita revival, kuwe na restoration. Hebu turuke tuende katika verse 21, inasema ya kwamba whom the heaven must receive until the times of restitution of all things, ambayo ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Nilisema ya kwamba manabii wa Mungu kina Joeli, kina Habakuk, kina Hagai, kina Zakaria, kina Hosea wamenena sana unabii. Hata Hosea, hata Isaya walinena habari ya kuja kwa Yesu, habari ya kuzaliwa kwa kanisa na hata habari ya kurudi kwa Yesu. Danieli anazungumza hiyo yote, mambo yale yote ambayo yalinenwa na hawa manabii ambayo sasa inatimia. Na ni vizuri tuelewe ya kwamba tunaishi katika zile nyakati ambazo ni za fulfillment of all prophecies. Ule unabii ambao haujatimia utatimia sasa, kwa sababu Yesu hatarudi kabla unabii wote haujakuwa umetimia. Na katika ule unabii kile ambacho kitatimia pale ni ya kwamba kutakuwa na kitu ambacho tunaona pale ambapo tumesoma pale ambapo kinasema ya kwamba kutakuwa na ile hali ya kufanywa upya vitu vyote. In English inasema whom heaven must receive until the time of restitution of all things. Restitution ni kusema restoration. Restitution of all things, kufanywa upya kwa vitu vyote ambazo manabii wa Mungu walifanya nini. Kwa hivyo ni nini tunagojea? Sema kufanywa upya kwa kanisa. Ni kitu gani kitafanyika kanisa likifanywa upya? Nataka ureflect kidogo ili tuweze kuelewa neno hili restitution, restoration. Nitakupa mfano mzuri sana ambao utakusaidia kuelewa. Na mfano ni huu. Umenunua gari mzee, na umetembea na hilo gari, limepondeka, mataa yametoka, kila kitu.
Sasa unasema nataka kuuza hii gari. Ili hiyo gari ikupe value, what do you do? Unafanya nini? Wengine wanaweza sema sijawahi kununua gari, lakini akili inaweza kukuambia. That is common sense. Utachukua hiyo gari utapelekea watu ambao wanaitwa mekanika, ambao wanafanya kitu kinaitwa panel beating. Bwana asifiwe. Warainishe mabati na chuma na kila kitu, waweke mataa mpya, ipakwe rangi. Tunapokuja ndani, viti vitengenezwe, viwekwe ngozi mpya, rufu ya gari itengenezwe, iwekwe rufu mpya. Alafu sasa mtu akija anasema hii gari ni kama mpya, hii gari ni kama mpya. Kwa hivyo hiyo ndio tunaita restitution, restoration. Unapotaka gari yako iwe mpya na ili iwe na bei, iwe ya kupendeza, ni lazima upeleke mahali ambapo inahitajika kufanyiwa marekebisho. Marekebisho haya yote iundwe iwe kama mpya. Na ikifanywa hivyo, hata ukiondoa ile namba ya zamani uweke mpya, watu watasema hii gari bado ni mpya. Si ni kweli? Kwa hivyo nataka sasa nikulete karibu ili uwe na picha kamili wakati Mungu anaposema he is going to restitute before Jesus comes. Kuna kazi ya restitution, kazi ya kufanya upya mambo yote, kanisa liwe mpya. Kanisa kufanywa upya ni kuwa namna gani? Sema ni kurembeshwa, ni kupambwa, ni kutiwa nguvu, ni kupewa uhai, ni kupewa nguvu, mpaka kanisa liwe mahali pa kutamanika. Picha tulio nayo juu ya kanisa ni mahali kanisa linakanyagwa chini, linadharauliwa, watu wanazungumza maneno yote ambao wanazungumza juu ya kanisa, kwa sababu kanisa lilipopoteza uhai wa Mungu likaingia katika mwili, matendo ya mwili ikaongoza kanisa, machungaji na viongozi wakaanza kuingia katika mwili, wakaanza kufanya mambo ya mwili. Kwa hivyo kumekuwa na mashtaka na manunguniko na mateta mengi, sababu watu ambao wamekuwa wakienenda kwa mwili hawajamtukuza Mungu na hawawezi kumtukuza Bwana. Hiyo sura Mungu anakuja kuondoa na anakuja kulipamba kanisa. Nakumbuka ninaposema kupamba kanisa, sisemi jengo hili, ninasema wewe na mimi, bibi harusi wa Yesu ambao ni wewe na mimi. Sisi ndiye tunafanyiwa hiyo kazi, the panel beating. Tuko katika workshop ya Mungu na ni vizuri tuelewe hivyo, mpaka Mungu anyooshe laini zote ambazo hazijanyoosha, hazijanyooka vizuri, alainishe, akate pembe na vitu vyote, ili kanisa ambalo linamtukuza Mungu, ambalo linamnyenyekea Mungu, ambalo linamhofu Mungu, ambalo linatembea kwa utakatifu na kwa utukufu, lianze kuonekana, lianze kuwa nuru, kama vile Yesu alisema, nyinyi ndiye nuru ya ulimwengu, na nuru ikiingia giza inatoweka. Sema amen. Ene muraigua ndĩrauga. Unajua haya mambo tusipoyaelewa vizuri, tutaanza tu kusema revival inakuja, lakini yale ambayo tunatakiwa kufanya hatufanyi. Ule ufahamu ambao tunatakiwa kuwa nao, ule ufunuo ambao tunatakiwa kuwa nao, so that we can embrace. Kwa hivyo tukielewa hivyo, ni kama sasa tuko katika garage ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatuunda, Roho Mtakatifu anaturekebisha. Na ndio naona ya kwamba mara nyingi hata ndani ya nyumba ya Mungu kuna watu wako na pembe, wako na mambo ambayo si ya kiungu. Roho wa Mungu anaponena, anaporebuke dhambi, watu wengine hawajui ni kwa sababu Mungu anawapenda, anawarudi, anawacorrect, awarejeshe ili awatengeneze. Wengine wanasema ninaonewa, wanatoka kanisa wanaenda, because they don't understand these things. Ignorance, lack of revelation. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama ni mambo ya submission, kama ni mambo ya fear of God, love for God, hiyo yote itawezekana through the Holy Spirit. Na mwili na mambo ya mwili, huu ni wakati ambao mwili ni lazima utaendelea kusongwa na kusongwa, ili wale watu ambao wanapendezwa na mwili na mambo ya mwili na kutenda na mwili na hiyo mambo sasa ndio inaendelea kukanyangiwa chini, sababu haya ndio yanazuia kanisa kuinu. About 4 weeks ago nilifundisha hapa ujumbe ambao unasema ya kwamba wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu hawa ndio wana wa Mungu.
Mtu wa mwili hawezi kutii Roho Mtakatifu na hawezi kamwe kutii mapenzi ya Mungu. Carnal mind is enmity against God. Na ili ule uadui uondoke, ndio tuwe marafiki wa Mungu, tuanze kumheshimu Mungu. Utakuja kuona kwamba hata mambo ya carnality ambayo yanajiinua kinyume na elimu ya Mungu ni lazima itaangushwa. 2 Corinthians chapter 10 inazungumza hivyo. Chochote ambacho kinainuka kinyume na elimu ya Mungu ni lazima kitaanguka. Na kwa hivyo wakati Mungu anapoangusha kile ambacho kinajiinua ndani yako, ambacho hakiambatani na mapenzi ya Mungu, lazima mwambie God, I thank you. Hata kama nimesikia uchungu, I thank you. Ninajua unanipenda, unanirekebisha, unanitengeneza kwa sababu hutaki nikose mbingu. Hutaki nikose rapture. Hutaki nikose revival. Lakini kama wewe utakuwa ni mtu ambaye ni wa kusikia sababu ya kiburi, sitaki kuambiwa hivyo, mhubiri mbona amesema hivyo, that is pride. Na hiyo yote inaangushwa katika jina la Yesu. Mpaka neno la Mungu lipate nafasi katika mioyo yetu na litawale. Upendo wa Mungu, fear of God iumbike ndani yetu, submission, humility, meekness ya Mungu iumbike ndani yetu. Mnanisikia wapendwa? Kwa hivyo tunapozungumza habari ya kanisa, lazima tujue kanisa liko kwa workshop. Amen. Na sasa unaona ya kwamba sasa kulingana sasa na vile wewe mwenyewe umekuwa tayari, Mungu atakuwa akirelease. That one is ready, that one is ready, that one is ready, that one is ready. Ili ile time ya revival ya full manifestation itakapofika, wale ambao watakuwa hawajakuwa tayari, they will miss a visitation. Wale ambao watakuwa ready, hawa ndio watapokea restoration ama visitation ya Mungu, na hawa ndio Mungu atatumia. Wale ambao wamekuwa wakisikiza mafundisho ya apostle wetu katika runinga Revival TV, amekuwa akizungumza habari ya kitu ambacho kinaitwa the Remnant Church. Sema the Remnant Church. The Remnant Church ni ile mabaki ya kanisa, wale watu ambao Mungu atatumia, wale wachache, sio wote, wale wachache watakaokubali kutii neno la Bwana, kuruhusu neno la Mungu lifanye kazi ndani ya maisha yao, na wakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, na wakubali kuingia katika mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu. Sio kila moja. Kwa hivyo even here I don't expect everybody. But there are few people whom God is preparing, ambao masikio yao itafunguliwa, watasikia, wataelewa, watakuwa na revelation, and they will be ready to support and to cooperate with the Holy Spirit. Now that is the time now. Turudi katika verse 21. Bado tuko katika Matendo ya Mitume 3. Amesema ya kwamba ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Sema kufanywa upya kwa mambo yote. Tukirudi katika Joel chapter 2, can we go back there? Sababu ni vizuri kulinganisha haya maandiko yote. Katika Joel chapter 2 tulisoma pale mstari wa 23. Verse 25 tulisema nini? And I will restore to you the years that the house the locust has eaten, the cankerworm, the caterpillar, and the palmerworm, my great army which I sent among you. And then verse 28 inasema, and it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit upon all flesh. Your sons and your daughters shall prophesy, your old men shall dream dreams, your young men shall see visions. Baada ya restoration hiyo na urejesho huo, sasa Mungu anasema, and it shall come to pass, I shall pour my Holy Spirit. Sasa hiyo ndio ya mwisho kabisa. Kwa hivyo kabla ya ule umimino kuna kazi, kuna marekebisho mengi, kuna restoration, kuna kuumbwa, kuna kutengenezwa, kuna kunyooshwa, kuna kurekebishwa. Hiyo ndio naita restoration. Restoration. Restoration ni kutengenezwa, ni kutengenezwa, ni kurekebishwa, ni kulainishwa through the Holy Spirit and the ministry of the word, mpaka tumenyoosheka kabisa, ili sasa Roho wa Mungu asema now people, these people are ready. Alafu sasa tutapokea kitu ambacho kinaitwa visitation. The Lord will pour out his Holy Spirit upon all flesh. Na sasa unaona pale katika verse 28 anasema ya kwamba wakati sasa Roho Mtakatifu atakapomiminwa, tunaona ni kina nani watakuwa included. I will pour out my spirit upon all flesh.
Sema all flesh. All flesh, anasema it includes your sons, your daughters, old men, young men also, and women also included. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inajumulisha watu wote. Mungu si Mungu wa mapendeleo. Vijana, watoto, wazee, wamama, vijana na nini. Mungu atamimina Roho wako Mtakatifu baada ya maandalizi na baada ya kuwekwa tayari. Sema the Holy Spirit atamiminwa. Sasa swali ni kwamba when? Sema now. Kwa hivyo kwa kifupi, siku ya leo nilitaka tuelewe ya kwamba already we are there. Already we are where? Tuko wakati huo, kuna kazi inafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Na kile ambacho Mungu anangojea ni wewe mwenyewe binafsi ukubali kurekebishwa, kurekebishika, ukubali kuundwa, ukubali kutengenezeka, so that you can be repaired. Sababu Roho wa Mungu hawezi kuja kwa vyombo ambavyo si tayari. Hataki leakage. Hataki leakage. Kuna kitu ambacho kinaitwa leakage of the anointing. Mungu akimimina roho wake, anataka roho wa Mungu akija afanye ile kazi ambayo anataka kufanya. Hataki amimine roho iwe ni kama maji ambayo mtu anaenda kushota na mtungi wake umetoboka. Unajua unaweza fanya kazi kubwa sana. Unaenda unashota maji, kitambo ufikisha kwa nyumba, sababu mtungi wako una mashimo mashimo, hiyo maji yote inafanya nini? Lazima huo mtungi utengenezwe. The vessel. We are talking about the vessel here. Sema tunazungumza habari ya chombo. Chombo kile ambacho kitapokea mafuta. Chombo kile ambacho Mungu atakitumia kwa ajili ya makusudi yake katika nyakati hizi, ni lazima kinyoshwe, kirekebishwe, kiwekwe laini. Kwa sababu mafuta ya Mungu itakapokuja haitawekwa kwa mitungi ambayo imetoboka. Hapana. Si kwa sababu ya wastage. Ni kwa sababu ya the anointing kuna kazi itafanya. Sema anointing kuna kazi itafanya. Moja ya kazi ya anointing ambayo Mungu anasema atatupa katika Isaiah 10 kwa kifupi pale, ili uone kabisa kabisa kuna mambo yamebakia. Isaiah 10:27 inasema nini? Inasema hivi: and it shall come to pass in that day that his burden shall be taken away from off thy shoulder, his yoke from all of thy neck. The yoke shall be destroyed because of the anointing. Na itatimia. Hiyo ndio sasa kazi Roho wa Mungu na upako wa Bwana utakuja kufanya. Na itatokea kwamba siku hiyo wakati Roho wa Bwana atakapokuja, his burden shall be taken away. Sema mizigo yetu ambayo shetani ametubebeza. Kwa nini tunakosa amani? Kwa nini tunakuwa na shida? Kwa nini tunakosa kuamini Mungu? Tunakosa utulivu. Kwa nini hatuna amani ambayo Yesu alisema, my peace I live with you? Amani yangu ninawapa, amani yangu ninawaachia. Kitu gani ambacho kinaiba amani ndani yetu? Sema ni mizigo ambayo tunabebezwa, tunajawa na mawazo, na hiyo yote ni mizigo. Shetani anapitia kwa watoto wetu, anawatoa katika nyumba ya Mungu, anawapeleka wanaanza kunywa madawa ya kulevya na mapombe na bangi. Anatoa waume nyumbani, wanaenda katika nyumba za makahaba, wanawacha wake zao nyumbani na kadhalika na kadhalika. Uasi, ulevi. Sasa watu wanajawa na mizigo kwa sababu ya yale ambayo yanatendeka. Amen. The anointing of the devil inakuja kudrain the anointing of God. Nataka urudie that statement. Sema the anointing of the devil comes to drain the anointing of God. That's a vocabulary I'm getting, eh? If only you can understand that. What does that mean? Anointing ya shetani inaonekana wakati gani? Na inajulikana wakati gani? Na inatambulikana wakati gani? Wakati watu wanapojawa na mapepo, wanafanya yale yote ya uovu, wanauana, wanamwagana madamu, hawaheshimu wazazi, hawaheshimu baba zao, hawaheshimu watu wazima. The wickedness, the level of wickedness.
Uovu ambao tunauona katika dunia wakati huu, mpaka watu wanaonekana kama wamepagawa, is the anointing of the devil. To counteract that, we need the anointing of God. And that is why, going back to our song, kuna kifungu, unajua ni vizuri hata tunapoimba tuweze kujua kile ambacho tunafanya. Katika chorus ya wimbo wetu ambao tuliimba pale, O breath of life, the Lamb of God, pour your spirit we pray, revive thy bride with life and power, and fill the church to meet this hour. Sema, and fill the church to meet this hour. What does that mean? Tuko katika wakati wa uhitaji. Dunia inayumbayumba. Watu wanashindwa tufanye nini? Uovu umeongezeka. Watoto wamenyakuliwa. Waume wamenyakuliwa. Kwa hivyo sasa dunia inaonekana inayumbayumba. Suluhisho iko wapi? Sema suluhisho iko kwa kanisa ambalo limepakwa na nguvu za Roho Mtakatifu. And this anointed church is the church that will meet the need of the world. Kwa njia gani? Anointing ya Mungu ina nguvu ya kuharibu na kuondoa upako wa mapepo. And that is why in the house of God, watu wanapoombewa magonjwa yaondoke, wakati wa Mungu anapo demonstrate healing, healing anointing inapoachiliwa, mapepo ya magonjwa inaondolewa. And that is why Jesus carried a lot of anointing. Acts 10:38. Sasa nimetoka nje kidogo na sasa ninazungumza kile ambacho kitafanyika na kile ambacho Mungu anataka kufanya wakati wa revival, ili sasa tuweze kutamani. Katika Acts 10:38 tunasoma hivi. In Acts 10:38, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power, who went about doing good, healing all that were oppressed by the devil, for God was with him. Jinsi Mungu alivyomtia mafuta Yesu Kristo wa Nazareti na Roho Mtakatifu na nguvu, akaenda akitenda mema, akiponya wote walioonewa na shetani, those who were oppressed, waliogandamizwa na mapepo na shetani. Sema kazi ya shetani ni kugandamiza, na kazi ya upako wa Mungu kupitia kwa watumishi wa Mungu, kupitia kwa watoto wa Mungu ambao wamejawa na Roho Mtakatifu ni kutenda mema wale ambao wameonewa na shetani. Upako wa Bwana unawainua through healing, through miracles, through signs, through wonders. Bwana asifiwe. Na ni kina nani hawa ambao Mungu anatafuta awape huu upako? Revival inapokuja inarejesha huu upako, upako ambao ulikuwa una operate katika early church. God want to restore that anointing. Kwa hivyo tunaposikia habari ya restoration, tunasema kwamba Mungu anarejesha ule upako ambao ulikuweko kanisa la kwanza na unakuja ukiwa maradufu. Ndio Hagai anasema the glory of the latter church shall be greater than the former church. Upako wa kanisa la mwisho utakuwa mwingi kuliko ule wa kwanza. Kwa hivyo tunatazamia upako huu wa mwisho utakaporejeshwa, tunatarajia double portion of miracles, signs and wonders in the church of Christ. Sema amen. Unajua hii nasema ni kukoroge, niweke hamu ndani yako kile Mungu anataka kufanya kwa kanisa. Na kanisa sio miti, ni wewe na mimi. Tukubali Mungu amalizane na sisi haraka, aachilie huu upako, tuanze kuona manifestation ya power and anointing of God in the house of God. Sema amen. Sema revival time. We are in revival time.
Mungu anatuandaa. Kwa hivyo ni vizuri hata tunapoendelea hii game ambayo inaitwa church, mchezo huo tuuache, tuuweke mbali, ambao ni roho wa udini. Tutazamie yale mapya ambayo Bwana anafanya na anaenda kutenda ndani ya kanisa, so that we embrace kile Mungu anaenda kufanya ndani ya kanisa. Na hapo ndipo sasa Mungu sasa ataanza kushughulikia mtu binafsi. Mtu binafsi. Sasa hii anointing hatakuja ije pa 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 pa, pa kama vile ilivyokuja siku ya Pentekote. The 120 ambao wote walijazwa ni kwa sababu walipoambiwa msiondoke, mgoje mpaka mjazwe. All of them, they were assembled in one place and they were of one mind and they were in one accord. Kwa hivyo hakuna mtu alipitwa. And that is where the Lord wants to bring us to. Amen. We are going to be harmonized. Ya kwamba we are all in one place, in one mind and in one accord, and we are waiting for revival. Mnasikia? Imani yetu ni lazima iwe pale. Shauku yetu ni lazima iwe pale. Bwana asifiwe. That God is doing a new thing. God is about to visit the church. Na kwa hivyo tutakapokuwa harmonized na zote tukubaliane, ili kila moja sasa tuondoke katika ile hali ya kufikiria habari ya mawazo yetu. Meciria maitu marenda atia? Ni ujumbe gani tunataka? Unajua kila moja kuna ule ujumbe ambao angetaka. Let me tell you in advance, hakuna ujumbe mwingine sasa. We are talking about revival. That is the language that we are talking here. The language of revival. Kwa hivyo mawazo yako lazima iwe tuned up. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunataka watu wa Mungu waletwe pamoja, wakorogwe, watayarishwe, wawe harmonized mpaka sasa tusikie zote tunanena kwa lugha moja. Watu wanapoenda kuomba, unaposikiza watu, God pour your anointing, God send revival. Sio sasa wakati watu wanapoomba gaidirikana gaiegeke, revival itashughulikia hiyo mambo yote. Kwa hivyo Mungu anasema tuachane na hiyo mambo ambayo inatuchosha. Wengine wanafikiri ndirage anawera, ndirage anamutumia, ndirage anamuthuri. Kwa hivyo hata tukija katika uombezi, hata tukifunga, tureciria ũhoro wa maũndũ macio, yale mambo ambayo Mungu anasema atashughulikia akija. Unajua revival ikija, wengine wetu Mungu atawashughulikia kwa njia ambayo watashangaa. Kwa sababu kama Mungu anakuita na mwito wa international, na wewe mawazo yako bado inakatalia nyumbani pale Gishagi, unaona kuna baraka ambazo zitakuacha. Lakini now when you open yourself, sema kujiachilia kwa Bwana. Unapojiachilia kwa Bwana, mawazo yako yaondoke katika hali ya kujitegemea na kujifikiria. Usitegemee mawazo yako, umtegemee Mungu na mwambie God, here I am. Si tuliimba wimbo hapa ya kwamba we are surrendering. It is one thing kusema we are surrendering and yet we are doing the same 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 things ambayo tunafanya. Surrendering ni kujiachilia kwa Bwana. Deal with me, Lord. Deal with us, oh God. I am willing to adjust my life ili niingie katika programu yako. Kuna baraka zingine na kuna maombi mengine ambayo hayatajibiwa mpaka ukubali kuingia katika programu ya Mungu. Sema mpaka nikubali kuingia katika programu ya Mungu. Na ukitoka nje ya programu ya Mungu, fanya mambo yako, utakuja kujuta. You will suffer. Kwa sababu Bwana atakuja kukuonyesha this was not from me. Abraham athethuka, sema Abraham athethuka, alizalisha Ishmaeli. Na sasa alipofika afikiri amefika. Wakati Isaka alikuja, nini ilifanyika? Bwana alimsema Sara akaambia Abraham, huyu Ishmaeli haheshimu Isaka, kwa hivyo ni lazima aondoke. Ibrahimu akajaribu kubishana sana, na wewe Sara, na wewe ni warande ile maundu maya ari ithe tu orarehire this suggestion, si wewe ndio ulitengeneza hiyo plan, what are you talking about? Ilibidi Mungu aingilie, asema Ibrahimu, sikiza, igua ũrĩa Sara arauga. Si kwa sababu Sara Unajua pale yeye ndiye alikuwa kichwa na alitakiwa kusikia mapenzi ya Mungu na kujua na kutenda, eh? Kwa hivyo Mungu sasa anamwambia, si mimi ndiye nilikuambia kwamba yule mwana ambao mtampata atatoka katika mishipa yenu. Kwa hivyo si sasa Isaka amekuja, si lazima Ishmaeli aondoke. Unajua ilimuumiza Abraham kuona Ishmaeli akiondoka. Ilimuumiza Abraham kuona Ishmaeli akiondoka, lakini Mungu akamwambia hata yeye nitambariki, lakini Isaka ndiye mwana. Kwa hivyo inamaanisha kwamba siku hizi ambazo tuko ni siku za kufanya adjustment. And when we miss and we fail God, utakuja kuona kwamba wakati Mungu atakapoanza kuturejesha katika plani yake, kuna wakati mwingine utasikia maumivu kidogo na itakuwa ni shida kuachilia Ishmaeli, lakini Mungu atasema ni lazima Ishmaeli aondoke. Kwa hivyo before you make such a mistake, sikia ushauri wa Mungu, sikia neno la Mungu. Bwana asifiwe, ili uokolewe. Because revival itakapokuja itaweka kila mtu mahali ambapo anahitaji. The anointing of God when it comes, itaposition watu. Sema itaposition watu. Kwa sababu anointing inakuja na giftings, inakuja na ministries, karama mbalimbali, neema mbalimbali. Na kwa hivyo unaanza kuona haya, huyu amepata neema fulani, huyu amepata kipawa fulani, huyu amepata neema fulani. Unaona katika nyumba ya Mungu watu wamejawa na neema mbalimbali, kila mmoja hakuna anafanya kazi ya mwingine, kwa sababu karama za Mungu zimekuja na neema za Mungu mbalimbali zimeachiliwa. Kwa hivyo sasa watu hawabishani, kila mmoja anajua mimi nimeitwa kufanya nini. Sema amen. Tusimame. Sijamaliza. We will continue. But it's good to know tunanena lugha gani. Roho wa Mungu ananena nini na sisi? Roho wa Mungu ananena mambo gani? Hata mzigo wetu wa uombezi, sema mzigo wetu wa uombezi. Very soon, na Jumapili tulikuwa tumesema tutafanya departmental correction and what have you. Sasa kila kitu kitaenenda kulingana na plan ya river intercession on revival. Sasa hiyo itakuwa imeturejesha mwanzo wa uombezi wetu katika maono. Bwana asifiwe. Na mambo mengine na mambo mengine na mambo mengine na mambo mengine na mambo mengine. Sema amen. Nataka tuinue mikono yetu kila mmoja wetu. I believe yule aliye na masikio amesikia. Sema yule aliye na masikio amesikia. Lakini yule ambaye hakusikia anahitaji kuomba apate masikio ya kiroho. Ujumbe wa Mungu katika makanisa saba ya Asia ulikuwa unamalizia kwamba na aliye na masikio na asikie yale Roho anaambia kanisa. Na sio kila mmoja aliyesikia. Tunahitaji masikio ya kiroho ya kusikia, na masikio ya kiroho yanaposikia inatupa ufahamu wa kuelewa kile Mungu anasema na kile Mungu anataka kifanyike. Kwa hivyo kama hatujafika pale, unahitaji bado kujiombea. Unahitaji kuambia Baba, God, I need you Father, help me. Niko utakumakiria, nataka ufafanuzi zaidi. Clear revelation, clear understanding about these things of God. Ili kuondoa mng'ang'ano ambao saa ingine unaweza kuwa unaendelea katika maisha yangu, ambao sio mng'ang'ano wa kiungu, ni mng'ang'ano ambao unatokana na mambo ya mwili na tamaa zake na nini, wakati ambapo Mungu kuna kile ambacho anataka kufanya ndani yetu. Inua mikono yako, mwambie God, I surrender to you Father. I surrender to you Lord. I surrender to your will. I surrender to your purpose. I surrender to your word. I surrender to your revelation. I